Za force account zinajulikana, kila mtu anazijua. Huyu afisa manunuzi nadhani amesoma vizuri local content, si ndio? Afisa manunuzi, kuna local content namna gani ya implementation ya force account, sawa sawa, unaifahamu vyema, si ndio? Na wewe upo kwenye kamati hiyo ambayo iliamua hapa sasa kazi zote atafanya mtu mmoja, sawa, si ndio? Umo humo ndani. Kwa hiyo kuanzia leo nyinyi, hiyo wewe pamoja na hao wenzako kwenye hiyo kamati hiyo iliyoamua kwamba haya majengo yatafanyika na mtu mmoja, mnasimama kwanza kazi. Mtu wa TAKUKURU yuko wapi? Kamanda, sogea huko. Wewe utashirikiana na kamanda wa TAKUKURU, sawa? Wa kule Kibaha, sijui mimi wengine wako wapi, naambia wengine sijui kama wako likizo, sogea huko kakaangu. Umenielewa? Hawa jamaa mtatufanyia uchunguzi, lakini kwa sasa hivi kwanza hawa wapumzike kazi. Nadhani hii kazi walipewa kwa uaminifu na uadilifu mkubwa sana, lakini wao walishindwa kuamua kitu gani cha kufanya. Sasa hatuwezi kwenda kwa utaratibu huu, watu watatu, watu saba wanakaa wana paralyze hii project ya serikali. Hakiwezekani hiko kitu. Sisi kama wizara hatuwezi kuvumilia matatizo kama haya ambayo wanatufanyia hao. Lakini jambo la pili kwenye hili tumeona hapa Urassa amepewa majengo yote 16 na hana capacity ya kujenga majengo 16, kila mtu ameona. Kuna majengo mpaka leo yako katika hatua ya msingi, zege jamvi halijamwagwa. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini vile vile kwa kanuni na taratibu zile za force account hairuhusu. Kwa hiyo habari ya Urassa, ana majengo mengine kule Mafia hajamaliza. Kwa hiyo usishangae hapa ana kazi nyingine Tanga, ana kazi nyingine Morogoro, haiwezekani iko kitu. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi habari ya Urassa hapa kufanya kazi kwenye site hii haipo. Lazima utaratibu ufanyike, watafutwe mafundi wengine wa kuhakikisha tunaendelea na hii kazi. Na watu wamo walioomba. Tuna orodha ya watu chungu nzima hapa wameomba hizi kazi, hamkuwapa. Mkageuka mkenda kumpa mtu mmoja. Haiwezekani, hatuwezi kufanya utaratibu huo hata siku moja. Kwa hiyo Urassa hapa site hatakiwi kwanza hayupo site. Kwa hiyo tendo la kutokuwepo site, kazi zimesimama site kwa sababu ya mtu mmoja, haiwezekani. Kwa hiyo Urassa kwenye site hii, huyu Urasi kwenye site hii, kazi hapa itakuwa imeishia hapa. Ni lazima watafutwe mafundi wengine, na orodha ya mafundi tunao. Nimeshasema kwamba tulifanya short listing. Twende kwenye ile short listing tukateue mafundi pale waendelee na kazi hapa. Kazi hii tunataka ndani ya miezi mitatu ijayo tukija hapa tukute pamepauliwa, pamezekwa. Sawa mkurugenzi? Sawa. Ndani ya miezi mitatu. Hatuwezi kuishi maisha haya ya kawaida kila siku. Project imeanza toka mwezi wa 5 mpaka leo kuna majengo bado yako kwenye msingi. Watu wanazunguka tu, wanazunguka tu, haiwezekani. Serikali yetu hii ilikuwa na nia njema kabisa. Kwenye vyuo vyetu hivi vinafanyika katika halmashauri 25 na halmashauri nyingine 4 zinafanyika katika utaratibu mwingine. Zaidi ya bilioni 8.8 zimepelekwa kwenye vile vyuo vinne. Lakini zaidi ya bilioni 40 zimepelekwa kwenye miradi hii 25 katika halmashauri tofauti tofauti. Leo hii tunakwenda kuambia nini Watanzania miradi hii isipotekelezeka? Hatuna cha kusema. Na iko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini kwa sababu ya watu wawili watatu wanataka sisi tulaumiwe na wapiga kura, tulaumiwe na Watanzania kwa maslahi yao binafsi. Iko kitu hakitawezekana. Lengo la serikali ni zuri kabisa. Tuna vijana ambao wanamaliza darasa la 7 wengi tu, na nyinyi mnafahamu. Tuna vijana ambao wanamaliza form 4 wengi tu, na nyinyi mnafahamu. Lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba tunajenga vyuo hivi, wale ambao hawajapata fursa ya kuendelea na elimu ya kidato cha kwanza mpaka cha 4 wanakuwa absorbed kwenye ufundi. Wale ambao wameshindwa kuendelea na kidato cha 5 na cha 6 wanakuwa absorbed kwenye ufundi. Lakini kama mnavyofahamu, nchi yetu imeingia kwenye uchumi wa kati, uchumi wa viwanda, uchumi ambao utahitaji skills, uchumi ambao utahitaji labor wa kutumika katika viwanda. Mahala gani wanapikwa hao vijana? Wanapikwa kwenye vyuo hivi vya VETA. Kwa hiyo serikali ina mpango mkakati, lakini mnafahamu katika dira yetu ya maendeleo ya 15 25 wapi tunakotaka kwenda, ni lazima tufike hapo. Sasa kwa utaratibu huu hatuwezi kufika kwa sababu ya watu wawili watatu kutuparalyze, iko kitu hakivumiliki. Kwa hiyo hili ni lazima lisimamiwe. Mkurugenzi, maagizo yetu na maamuzi yetu ni hayo. Sawa? Hii kamati haitufai, haitusaidii. Sawa? Lakini na huyu msimamizi wa hapa site yuko wapi yule bwana?
Niko hapa mwisho.
Na wewe njoo. Wewe bwana utusaidie hapa site. Sawa? Utusaidie hapa site kwa sababu nime request document hapa, hamfuati utaratibu wa site. Wewe ni mtumishi wa umma?
Ndio, mwajiri wa VETA.
Mwajiriwa wa VETA nao unasimama. Sawa? Mkurugenzi hapa unaleta mtu mwingine competent person hapa. Hii site ni kubwa. Na sio hapa pa kuleta mtu mmoja hapa. Hii kazi ingegawanywa katika lots, ingegawanywa katika blocks, akapewa supervisor mmoja kila block. Na ikawa na arrangement yake separately. Huwezi kumwachia huyu bwana mmoja anazunguka hapa pote hapa na fundi vile vile mmoja, haiwezekani. Na huyu kabisa incapable unamuona. Hata katika jengo pale unaona kabisa ile schedule ya kazi kwamba kesho utafanya vitu gani hapa. Hana. Hamna hata kitu kimoja ambacho ameshakipanga so far. Tumekwenda kule kwenye jengo ambalo linatakiwa limwagwe zege. Arrangement gani imeshafanyika sasa hivi? Hakuna kitu chochote. Kwa ile proper administration ya site administration hapa haipo. Kwa hiyo wewe mzee unasimama.